Tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025 katika wilaya ya Chemba tulimkamata Omari Bakari, huyu ana umri wa miaka 45, kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya kilo 148, wastani wa kilo 148 kinyume cha sheria. Alikuwa akisafirisha dawa hizo kwa kutumia gari T220 aina ya T220 ABF aina ya Mitsubishi Canter kinyume cha sheria. Gari hilo limetengenezwa au lina chumba maalum cha kuhifadhi dawa hizo ili mtuhumiwa au msafirishaji wa dawa za kulevya asiweze kubainika au asiweze kukamatwa. Aidha, tumefanikiwa kumkamata Juma Hamza ambaye anajulikana kwa jina maarufu la Jambazi. Huyu ana miaka 27 akiwa na wenzake 6. Hawa vijana wana umri kati wa miaka 20 na 30. Hawa tuliwakamata kwa tuhuma za kuwajeruhi watu watatu. Na vijana hawa ni mtandao wa wahalifu wanajulikana kwa jina la Malonjo na wanajihusisha na uhalifu mbalimbali ikiwemo wizi, ubakaji na unyang'anyi wa kutumia silaha. Tunaendelea na upelelezi wa makosa haya kwa maana ya usafirishaji wa dawa za kulevya pamoja na hili la watuhumiwa hao wanaojulikana kwa jina la Malonjo, ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunatoa onyo kali kwa watu wote wanaojihusisha na uhalifu wa aina yoyote kuacha mara moja, kwani hatutamuonea mtu mwali. Tutakuwa kali sana kuhakikisha kwamba tunachukua hatua stahiki, tunawawajibisha, tunawakamata kwa mujibu wa sheria. Lakini nipende kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili mkoa wetu wa Dodoma uendelee kuwa salama.
Kwa majina naitwa Zungu Hassan Janja, ni mwanakijiji wa kijiji cha Chemba, kata ya Chemba, wilaya ya Chemba. Tunalipongeza kwa dhati kabisa kwa namna jinsi wanavyopambana kuhakikisha kutokomeza madawa kulevya. Na tukiangalia kiuhalisia, madawa kulevya kama mirungi yana madhara makubwa, hususan kama sisi jinsia ya kiume, kwa watu ambao wanatumia madawa kulevya, ibada ya tendo la ndoa inakuwa haipatikani.
Mimi naitwa Haji Salum Sulanda, ni mkazi wa wilaya ya Chemba. Miongoni mwa madhara ambayo yanapatikana kutokana na kilevi hiki cha mirungi, moja ni kwamba kilevi hiki kinauzwa bei kubwa. Maana yake ni kwamba kinaenda kusababisha uchumi wa watu kupotea katika jambo ambalo halina manufaa na kusababisha jamii kuingia katika wimbi la wizi, udokozi na ujambazi ili kuweza kupata hela.